Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fanistaghfara Allah, akimtaka msamaha Mwenyezi Mungu baada ya lile kosa kufanya, ambaye ni amiri ni nani? Raqibi, ambaye humwambia huwa atidi, usiandike kwanza, mwache masaa 6, na huyu atid akuata masaa 6 kwanza, ili akuangalie utaeta istighfaru ama utapitisha. Ukipitisha atakuandikia umefanya, lakini ikiwa masaa 6 hayo utaweza kuhutubia kwa istighfari, huandikiwe madhambi. Hii ni fadhila kubwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yaktub alayhi shay'an, hakuandiki chochote wakati umeita istighfar. Wa in lam yastaghfir, ikiwa mfano umefanya ushindani, umefanya makosa na jeuri, kisha baadaye baada ya kufanya kosa masaa 6 yakapita, ukaendelea mwenyewe na masaa yako na masiku, waandikiwa yale ulioyafanya. Kataba alayhi, kuandikia sayi'atan wahida, tena kosa moja. Angalia kwenye mema, ukifanya jema moja huandikiwa mema 10 ama thawabu 10 na mfano wake, lakini ukifanya kosa moja huandikiwa ovu moja. Angalia umati Muhammad wamepewa fadhila kubwa kuonyesha namna gani sisi tuzidi kulemea katika mema kuliko kulemea katika maovu. Ndio Mtume akatwambia wa atbi sayi'atal hasana tamhuha, fuatisha jema litafuta ovu, fuatisha jema litafuta ovu. Kwa nini? Kwa sababu wema ukifanya huwa ni ukubwa zaidi wa thawabu 10 na mema 10 na mfano wake, ovu huwa ni moja. Kwa hivyo 10 kwa moja kwa tayari imefutika. Kwa hivyo ndio mfano wa fadhila na namna malaika wanavyohifadhi amali za waja katika hapa duniani. Wallahu wa rasuluhu a'lamu bis-sawab.